Mjua sana kupitia kwa kijana wake Fidel. Tulikuwa marafiki sana na Fidel, na mzee Raila alituchunga sisi wote. Akiwa prime minister nilifanya kazi mingi sana kule kwake, na akawa ni kama baba yangu mzazi. Nikimupigia simu anajibu anasema, "Yes, kijana yangu." Na mimi nikimpigia simu hakuna siku nimemuita prime minister ama nimemuita, mimi namuitanga mzee. Na tumeongea na yeye hivi majuzi mara mingi sana, na ni mzee watu wengi hawako wanamjua. Unajua watu wengi kama hujakaa karibu na mtu huwezi ukamjua. Raila ni mtu muungwana sana, mtu ako na historia, mtu ako na mawaidha, mtu ako na patience. Unaweza kaa na Raila for 3 hours more akikuongelesha, akikupea historia. Ni mtu nataka niseme ni mzazi, ni kiongozi, ni rafiki ya kila mtu. Unajua watu wengi hawajui siri ya Raila hata kwa siasa. Nilikuwa nasikia watu wengi wanasema huyu Raila unajua hatumiangi pesa. Lakini Raila ni mtu wa uhusiano. Raila ni mtu hata waandishi wa habari wadogo kama wenye wako hapa wengine, ukimpigia simu anachukua simu na atakuongelesha na heshima sana, ama ukimpigia simu apate missed call atarudisha. So ni mtu watu wengi hawakuweza kumjua. So leo tumesema tutaweka screen pale Sandmall yenye itatumika kesho na kesho kutwa. Alafu Sunday tutaweka screen kubwa pale Sports Club na mahema pale, ndio wale wakiendelea kufuatilia mazishi kule Bondo, na pia watu wetu na supporters wa baba wafuate pia hapa wakiwa na starehe, wakijua sisi kama viongozi tunalia wote kama county na kama jamii. Wale wakiomboleza kule Nairobi na wakiomboleza kule Kisumu na wakiomboleza Kenya mzima, pia sisi hapa Uasin Gishu tumekubaliana ya kwamba pia tutaomboleza kivyetu na tutafute namna ya kusanya watu wetu wasitapaka. Tutafanya mipango ya more than 20,000, wala watafika, hata wewe unakaribishwa na tuta make sure tumepata hata kama ni maji ama something, tuta make sure kuna kitu, yeah. Saa zingine ni lazima urudi nyuma kwa uongozi, na ukiona vile Raila amesimama mara tano, five times akiwania kiti ya urais, lakini kwa zote ni ile akishindwa huwa anarudi nyuma na anaona, anaangalia, anasema inji ni kubwa kushinda yeye mwenyewe. Unajua, ukichunguza vizuri, Raila alifanya kazi na Nyayo, alifanya kazi na Kibaki, alifanya kazi na Uhuru, sasa amefanya kazi na William Ruto. Inamaanisha huyo mzee ni mzee anajali nchi yake. So kama kuna kitu tunajifunza kwake kubwa sana, kushindwa, ukishindwa inaweza kuwa bado ni win-win hata kama umeshindwa, kwa sababu sasa ukichunguza vizuri, juzi wakati alikuwa anaongoza mambo ya maandamano, after some time akaona nchi inaelekea mahali sio kuzuri, na akapenduka mara moja na akasema okay, tuongee na tukubaliane kama ile mambo iko ilikuwa kwa manifesto yangu ndio mnaendelesha, tutafanya kazi kwa pamoja. Na ukiona vizuri ama uchunguze vizuri, alikuwa amefurahia na anasukuma kwa upande yake. So tujifunze ya kwamba siasa sio kila kitu. Sometimes unaweza rudi nyuma na tupate win-win kama nchi, kwa sababu nchi ikichomeka ni yetu sisi wote. Unajua mimi nasikianga watu wengine wanaongea ni kama nchi ikichomeka haya atakuwa kwa kona nyingine, mwingine atakuwa kwa kona nyingine. Nchi ikiharibika itatuharibikia wote. Ndio ile huwa mimi nawaambia hata hapa Uasin Gishu, tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya ukabila na tujue ya kwamba hii nchi iliumbwa, tuliumbwa kwa hii nchi sisi wote ni kitu moja, kwa sababu ukienda kila pembe zote za Kenya, kila mtu wako. Mimi mwingine siamini kwa maneno ya ukabila. Mimi naaminia kabisa kwa kila mtu, hata awe lugha ndogo aje, ako na uwezo ya kufanya kenye wewe ungeweza kufanya. Na ndio unaona ni vizuri kuanzia hao washikane sasa, nchi imekuwa mzuri, tutaleta kila mtu na bado mtaona maajabu bado.